Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limewakamata watu saba ambao ni wakazi wa kijiji cha Ngelenge, kata ya Ruhuhu, wilaya ya Ludewa, mkoani Njombe kwa makosa ya kutishia kuua kwa maandishi viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata na kijiji pamoja na katibu kata wa Chama cha Mapinduzi wa kata hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, Mahamudu Banga, amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao ambapo amesema wanatuhumiwa kutenda kosa hilo Disemba 3, 2024 kwa kubandika mabango yenye maneno ya kutishia kuua katika ofisi mbalimbali za serikali na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika.
Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linapenda kuutaarifu umma kuwa linawashikilia watu saba kwa tuhuma za kutishia kuua kwa maandishi huko katika kijiji cha Ngelenge, kata ya Ruhuhu, wilaya ya Ludewa na mkoa wa Njombe. Watu hao saba ambao wanashikiliwa wanatuhumiwa kutenda kosa hilo siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 2024 kwa kubandika mabango katika yenye maneno ya kutishia kuua katika ofisi mbalimbali za serikali katika kijiji cha Ngelenge. Watu waliotishiwa ni pamoja na Joseph Mapunda miaka 60, huyu ni mwenyekiti mchaguliwa katika serikali za mitaa 2024 katika kijiji cha Ngelenge. Watu wengine ambao wametishiwa na kubandikiwa mabango ya vitisho katika ofisi zao ni pamoja na Yusuf Stefano miaka 50, huyu ni mtendaji wa kata ya Ruhuhu. Colin daughter of Michael miaka 25, huyu ni mtendaji wa kijiji cha Ngelenge, na Fernatus Michael Mgaya miaka 52, huyu ni katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ruhuhu. Uchunguzi wa tukio hili utakapokamilika, watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Na tunaomba wananchi waendelee kutupatia taarifa kulingana na jambo hili ili mkondo wa sheria uweze kuchukuliwa. Lakini jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wenye tabia za kutoa vitisho kwa viongozi waliochaguliwa kuacha mara moja kutenda uhalifu huo, na atakayebainika hatua dhidi yake zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria.
Nimelala usiku, yani nimeshtukia tu, yani tumelala usingizi umetuchukua saa 8. Nashtukia tu yani mlango umepigwa teke, milango kwanza, milango yote saizi ni mibovu, yote imeharibika. Manake sina milango hata ya kufungia. Walivyopiga mteke nikainuka tu nikasema Yesu wangu. Wezi hao. Baadaye ndio wakawa wameingia, kuna wengine wameingilia mlango wa nyuma, wengine mlango wa mbele. Baada ya kuingia wakaenda, wengine wakawa wanasaka kwenye chumba cha watoto. Kuna watoto wa kike na wa kiume wamelala tofauti tofauti. Wakawa wameingia kule. Baada ya kuingia kule, wengine sasa wakaingia kule chumbani, walikuwa 7. Baada ya kuingia pale, tulia. Nikasema jamani, kuna nini? Mbona tunavamiwa usiku huu? Sisi ni afisa usalama. Nikasema afisa usalama gani unakuja kutuvamia usiku huu wa manane huu? Yaani mmetukuta watu tumelala uchi, afu nyie mnajiingilia tu ndani humo. Tusemeje? Hivi hapa unalinda usalama wa raia au unakuja kuleta vita hapo kwenye nani, kwenye kijiji chetu? Anasema sisi hapa tumefika hapa kwa ajili ya usalama. Sio usalama, hii ni vita. Manake sasa mmetubebea mabomu ya machozi, mmebeba silaha. Hivi hii ni amani au ni vita? Manake nyinyi mmejipanga kivita, sisi wengine hatujajipanga. Kwanza tumefanya nini? Tunaomba mtueleze kwanza kinachoendelea. Nimekwambia tulia hapa, hakuna kupiga kelele. Baadaye mwingine ndo anakuja sasa, anachukua nguo zangu za kwenye begi anazitupana tu ovyo ovyo, yani kazimwagana mpaka hela niliweka hela ya kanisa ndani humu 235,000 siioni ndani humu. Maana yake nguo zimekaa tu shakalabagala na begi kulichukua kulikung'uta kuliweka juu ya nguo. Baadaye baada ya kufika hapa sasa nakaa na waza hivi hao watu hawa mpaka inakuwa hali kama hii. Baadaye amefika mwenyeji wa hapa hapa, ni katibu wa chama tena tusikio ndio anakuja anatamka huyo huyo mchukueni. Baada ya kusema mchukueni, wale pale ndo wakamwambia haya, vaa nguo. Tena nguo za kuvaa walikuwa wanamchagulia wao. Amevaa suruali ya bluu na mistari meupe na mekundu. Baada ya hapo wakamwambia haya, t-shirt ya kuvaa. Yule akachukua shati jingine la kitenge. Baada ya kuchukua ile shati wakamnyang'anya ile shati, wakamwambia vaa hii hapa t-shirt la ACT ile, hebu vaa jezi yako, fanya haraka. Amevaa ile shati baadaye, na huku mitutu iko, yani mtoto uko mgongoni, kichwani, yani muda wote.
Na mtungi wa gesi ule wameuweka pale. Nikauliza, jamani, huyo mtu ameua, mbona mnatuvamia pia pasipo sababu? Jamani, mtueleze tu japo mtupe tu dondoo mbili tatu. Wanasema tutulia, hakuna kuongea hapa, hakuna kupiga kelele. Baadaye anachukua ndala, akachukua ndala, wanamwambia nyosha mikono. Ni nani pingu iko wapi, pingu au kamba? Mimi nikamwambia jamani, huyo mtu ni mtaratibu, muende naye tu, msimfunge pingu. Na yeye kweli akalalamika, lakini hawakumuelewa. Tunasema nyosha mikono, inabidi yule nyoshe mikono, akamfunga pingu. Baada ya kumfunga pingu, mimi nikawa naendelea kuongea ndani mle, wakawa wametoka naye. Baada ya kutoka naye, mimi ndo nikawa nafanya nini? Naongea kule chumbani, nikadhani wote wamefanya nini, wametoka, kumbe wengine wamejibanza wako barazani. Nasema jamani, hapo kuna tatizo gani? Mbona sasa tunavamiwa wenyewe, mbona ni unyanyasaji? Kwa hali kama hii kweli kweli jamani, mbona sasa mnatuletea wasiwasi? Yaani tutakuwa na maisha ya mashaka mashaka, yaani tutaishi kama Wasomalia. Kwa nini? Kwa nini mimi nimeongea vile? Wakaingia wawili, mwingine akachukua bunduki kaniwekea kichwani, mwingine ananitandika mimi virungu, kipindi mume wangu tayari ameshamtoa ndani. Wanaanza kunipiga, yaani mpaka saa hizi ninavyoongea mguu mmoja huyu, yaani kwa ndani unaniuma sana.
Na yaani usiku karibu majira ya kuanzia naona saa wamefika mapema kuanzia saa 6 watu tuko usingizini. Watu walioona tukio kusema gari lile, watu wa kutambua inaonekana waliona. Tumelala kufikia saa 8 ya usiku, tunaona walikotoka wakavamia, inaonekana wengine walichepuka wakaenda mkoni sehemu kule, wengine wakabaki hapo Magulani. Hapo tuna mwenyekiti wetu hapo ndio wasio wazalendo, amelala na mke wake ndani na familia. Akaamka, walipofika hapo wamemkuta wamelala, hawakuzima wajui lolote kinachoendelea. Kitu cha kwanza wakaja tu kupiga mlango kutoka usingizini. Huyu mwanamke akaamua kulalamika, Mungu wangu, tumeingiliwa. Wakasema hapo hapo ende sana. Ikabidi waanze kusaka sasa chumba cha watoto kwanza, kimya kimya, wale mtu na mke wake chumbani na watoto kwa chumba chao. Saka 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 pale kwa kimya, wote mitutu walikuwa ndani humu kwenye mwenyekiti hapo, kijana yangu mmoja ni mtoto wangu, huyu ni mko waliomshika. Walikamata, waliingia 17 mapolisi sasa. Walivyoingia wale 17 kabidi wasaka watoto, kawaambia kimya. Wengine mitutu wako ndani chumbani kwa watoto, wengine wanataka chumba kingine. Ikabidi kutoka pale, hao walikuwa bado hawajajibu tena neno lingine. Ili wanasema ni nini? Bwanangu amka, hapa tumeingiliwa. Wakaona tu mtoto wa chumbani. Enda kama hawa wamekuta wamelala uchi. Uchi kama walivyotoka baba na mama. Enda samu hapo hapo. Bunduki mdomoni, mwanamke mdomoni. Kweli mwanamke akajikaza, Mungu akampa nguvu, akasema, Mungu wangu, tumekosa nini? Tumeua, tumeiba, mbona tunavamiwa kimaajabu na tunanyanyasika kwa bila msingi unavyotakiwa? Wakasema hapo sijibu na kuumiza hapo hapo. Ikabidi walipofika pale, wale kweli wamekaa wameamka, bali wako tunashuka sasa, hata tukificha hamna lolote. Ikabidi walivyoamka pale, kelele pale, yule ikabidi mwanamke akae kimya. Kuingia wengine ikabidi pale furumua nguo za mwanamke, mabegi yote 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 aliweka na hela zake kule chale chale, huyu na ujanja tena pale chale chale, chumba chote ovyo ovyo. Pale wengine wakamwambia haya, amka, vaa suruali. Mwanamke akachukua suruali kuvaa, akasema basi naomba nifanye nini? Nichukue na kaptura nivae ndani, hamna. Vaa suruali, shati akachukua shati kama kitenge kuvaa. Bado akasema hivi, vua. Ikabidi waanze nguo waliweka zingine chafu kwenye kamba. Pangua pangua kuchukua nani shati ya nani ya usio wa Zalendo. Ikabidi mwanangu ambaye vaa. Ikabidi kweli avae.
Walimpiga na kumtishia kwamba ole wake aanze kupiga kelele. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limeleta taharuki, ni jambo ambalo watu wamechukuliwa bila utaratibu, hawajafuata sheria na watu wamebaki na taharuki kwa sababu watu kuamka asubuhi wameamka ndugu zao wengi hawapo pale. Kwa kumekuwa na mshtuko wa namna hiyo na watu wengi wanashangaa kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo hata siku ile, siku ya uchaguzi utakumbuka waliambiwa kutokana na taharuki hii sisi tunaomba tusishiriki uchaguzi, na waligoma yakaisha vizuri. Zilipigwa kura na mambo mengine yakaendelea. Kwa sasa tunashangaa tunapoona wanachama wetu wanahusishwa. Alafu mbaya zaidi watu wanapigwa kana kwamba tayari ni watu ambao wamekutwa na makosa, wanaonewa, wanapigwa wakati hata kesi haijafika popote. Sisi tulitaka kesi hiyo ifike mahakamani ili tuweze kupata utaratibu. Sasa tunashangaa tunavyoona mambo yanavyoendelea utaratibu.